Karibu wote hapo.
ACT Wazalendo. Bado. ACT Wazalendo. Mabadiliko na wazi. Shusha tanga. Safari.
Muda.
Safari.
Ah, nishaambia tena. Mheshimiwa,
Wakati wowote kuanzia sasa, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif ataingia katika viwanja hivi. Tunataka mashangilio kwa
Sawa vipi? Kwema?
dunia yote leo inatizama hapa Makundi. Sawa sawa.
Historia.
Mama na vigelegele afande, au sio? Na baba uko nini? Makofi mengi sana sana sana.
Twende turudia kwa.
Mwenyezi Mungu amrehemu Ali Seif Sharif Hamad, amuingize katika pepo.
Mheshimiwa ndio kusubia hivi.
Pamoja. Ameondoka akiwa radhi na sisi zote na nchi zote hapa. Huzuni ziko pale pale, lakini shughuli zinafanya nini?
Anakuonyesha kwamba gari itakuja huko hiyo.
Shughuli zinafanya nini? Tunaanzia leo hapa.
Taarifa zako ni muhimu. Kila
Hongera bin Masudi kupokea majukumu. Hongera bin Masudi. Kupokea majukumu. Hongera bin Masudi kupokea. Matarani Mola ameturidhia. Hongera bin Masudi kupokea majukumu. Hakika kazi tuweza kutumia tumepata. Aya hongera bin Masudi kupokea majukumu. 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 Tumepata mataraji Mola ameturidhia. Pata majukumu. Anang'ara mheshimiwa anapendeza, anang'ara mheshimiwa, anang'ara mheshimiwa anapendeza, anang'ara mheshimiwa. Aya tumpambe mheshimiwa, tumpambe kwa maua. Aya tumpambe mheshimiwa, tumpambe kwa maua. Mheshimiwa tumpambe. Aya tumpambe makamu, tumpambe kwa maua. Makamu tumpambe. Aya tumpambe kwa maua, tumpambe. Atumpambe maua, tumpambe. Atumpambe. Aya tumpambe. Aya tumpambe.
Hongera bin Masudi kupokea majukumu. Hongera bin Masudi kupokea. Aya, tumepata faraji, Mola ameturidhia. Bin Masudi kupokea majukumu. Tumepata mataraji, Mola ameturidhia.
Hongera bin Masudi kupokea majukumu.
Hakika mtani tujue vya kutumia.
Hongera bin Masudi kupokea majukumu.
Chama chetu kukifia, lengo letu litakuwa.
Hongera bin Masudi kupokea majukumu.
Hakuna la kuhofia, mbele tuko na pamoja.
Hongera bin Masudi kupokea majukumu.
Atukaze dunia isifike pamoja.
Hongera bin Masudi kupokea
Aya, hongera bin Masudi kupokea majukumu.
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 Aya, tumepata mataraji, Mola ameturidhia.
Hongera bin Masudi kupokea majukumu.
Hakika mtaji tujue vya kutumia.
Kupokea majukumu.
Hakuna la kuhofia, mbele tuko na pamoja. Masudi kupokea majukumu.
ACT Wazalendo, bado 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 kabisa kabisa kabisa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari, alipo alipo tulipo. Asanteni sana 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 sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tunaendelea huko, tunaomba tupate utulivu. Shughuli yetu ni fupi, tupate kumaliza, tuendelee na mashughuliko mengine kabisa. Tunaomba watu wakae, wa nyuma wawape nafasi, tusisimame. Tunaombeni sana mliosimama, kaeni kitako, au wa nyuma wote wapate nafasi. Leo ni shughuli kubwa, tunaye makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar katika viwanja vya Vuga. Tunaanza kwa kumwita mzee wetu Mwalimu Khiyari kwa kusoma dua, dua ya kumrehemu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na dua ya kumwombea makamu wa kwanza wa rais na wana ACT na Wazanzibari na Watanzania kwa jumla, ili twende kwa usalama na usalimini katika nchi yetu hii. Mwalimu tafadhali.
Al-Fatiha. Tusomeni Alam Nashraha kila mtu mmoja. Someni kula moja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako, rehema zako, Wa alam nashraha hizi na ikhlasu hizi tunampelekea kiongozi wetu mpenzi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu mweke pahala pema. Leo sisi tuna furaha na huko aliko naye wana furaha kama sisi au kuliko. Rabbana inna nas'aluka ridhaka wa nastaghfiruka wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba tena, madhumuni ya kukaa hapa unayajua, madhumuni ya chama chetu unakijua, ni madhumuni yetu mamoja tu, kusonga mbele na kufanikisha nchi yetu kwenye mamlaka kamili kama alivyotuachia mheshimiwa wetu, na sisi vile vile tuendeleze vile vile. Mwenyezi Mungu tunakuomba wajalie vijana wako wawili hawa, waunganishe wawili hawa ili waendeleze msimamo wao, waendeleze hatua zao, ili tufikie pale ambapo tunapotaka kufikia. Rabbana taqabbal minna innaka samiun alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim ya karimu ya rahim ya wadudu ya hafiz ya Allah. Sa'altuka ya Allah najih maqasidi bitasghiri imlaka karaman takarruma fakun ya ilahi kashfi dhurri wal bala biha jalahim bihali bihal alati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ACT Wazalendo, inshallah Mwenyezi Mungu azikubalie dua hizi zimfike marehemu huko aliko na zilizoombwa kwa ajili ya viongozi wetu na sisi sote, Mwenyezi Mungu azikubali kabisa. Nia yetu ni moja, msimamo wetu ni wa moja, sisi sote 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 ni wamoja, tutabakia wamoja mpaka tufike tunakofika, na tutaendelea kubakia wamoja mpaka peponi kabisa. Baada ya kusema haya, kwa sababu shughuli yetu sisi ni fupi sana leo, napenda kuwatambua kwanza wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo hapa wote, wajumbe wa halmashauri kuu, mkutano mkuu, viongozi wa mikoa, majimbo, matawi na ngome zote za chama, wanachama wetu na wapenzi nyote mliofika, tunakushukuruni kabisa. Nachukua fursa kwanza ya kuitambulisha kamati ya uongozi wa chama. Tamtaja jina mjumbe wa kamati ya uongozi, atasimama, atapunga mkono, apate kofi nyingi sana kutoka. Sawa? Mwanasheria mkuu wa chama AG, mwakilishi wa rais ndugu Omar Said Shaban kabisa. Mwongezeni makofi. Anayefuatia ni naibu katibu mkuu bara Sumari huo, ndugu Joran Bashange, makofi mengi kabisa. Anayefuatia kiboko wa kiboko, naibu katibu mkuu Zanzibar, Nasor Ahmed Mazrui. Nimlete simlete? Nimlete simlete? Nimlete simlete? Anayefuatia hapa basi, makamu mwenyekiti Zanzibar, Babu Juma Duni Haji. Babu, punga mikono kabisa. Makofi kwa babu. Tumuongezeni makofi babu basi. Nimlete simlete? Nimlete simlete? Anayefuatia injini ya chama, katibu mkuu wa chama Ado Shaibu Ado. Anayefuatia sasa, nyinyi kina mama nataka na vigeregere, Mtampa mumpi? Mtampa mumpi? Kaimu mwenyekiti wa chama cha ACT Taifa, Mama Dorothy Temu. Nikudokoleni, nikudokoleni, nikudokoleni. Makamu wa rais na familia yake ipo hapa. Tupigeni makofi na familia. Pongezeni makofi. Asante, asante, asante sana. Sasa namleta kiongozi wa chama. Namleta nani? Lakini huu nitamleta aistaki anipungie mkono kule, aje hapa ngurume. Na baada ya kunguruma, yeye kiongozi wa chama sasa atampa nafasi kwa heshima zote makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif, angurume angalau katika viwanja hivi na dunia yote inamsikiliza leo. Namwomba haraka. Sasa kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe, makofi kwa wengine.
ACT Wazalendo, Shusha Tanga, safari, safari, safari. Nawashukuruni sana wanachama wa ACT Wazalendo na vyama vingine mlioko hapa, viongozi wa ngazi za matawi, kata, majimbo, mikoa na viongozi wa kitaifa. Shughuli yetu leo ni fupi sana. Kwanza nashukuru tumeshafanya dua kwa mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu ampe pepo njema ya Firdaus huko alipo. Lakini pili, mnafahamu kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kupitisha uwezo wake na kumchukua kiumbe chake, sisi wanadamu tunapaswa kuendelea na shughuli ambazo zinatuweka hapa ulimwenguni. Kiongozi wetu ametangulia mbele ya haki, lakini maono yake, mawazo yake, fikra zake zinaishi daima dumu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyaendeleza hayo, kuendeleza fikra zake, kuendeleza mawazo yake, kuendeleza mwongozo wake ambao alituachia. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kabisa niwashukuru sana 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 kamati nzima ya uongozi ya chama cha ACT Wazalendo kwa kauli moja kukubali kumpata mrithi mmoja kwa ajili ya kuendeleza mapambano haya ambayo kiongozi wetu alikuwa anatuongoza. Ni heshima kubwa kwa Maalim yeye mwenyewe kwamba chama alichokuwa akikiongoza kimeweza kurithisha nafasi yake bila mkwaruzano wowote. Wana ACT, hakuna dua kubwa ambayo tumemfanyia Maalim kama dua hiyo. Alikuwa kweli ni mwalimu, alitufunza wengi na aliacha wengi ambao wote Walikuwa na uwezo wa kuendeleza kazi yake, lakini wanafunzi wake wote wakasema, mwanafunzi wewe Othman Masoud tuongoze, nenda mbele. Tumempa heshima kubwa Maalim, lakini tumeionyesha dunia kwamba si tu Maalim alikuwa ni kiongozi, bali alikuwa ni taasisi, kwa sababu ametaasisisha hata namna ambavyo tutaweza kuendelea na mapambano. Mie hupenda kueleza kisa cha Saidina Omar na Saidina Abubakar. Jana nilikielezea kwenye mahojiano. Mara baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangulia mbele ya haki, pamoja na maguvu yote aliyokuwa nayo Saidina Omar, alishindwa kujizuia kiasi cha kwenda kutaka kuelekea kukufuru kwa kutamka kwamba Mtume hajafa. Saidina Abubakar akamweka pembeni, akamwambia la, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametangulia mbele ya haki, lakini ametuachia Qur'an, na baadaye wanazuoni wakaongeza na hadithi za Mtume. Kwa hiyo dini lazima. Maalim Seif ametangulia mbele ya haki, lakini ametuachia chama, ametuachia maono, ametuachia fikra, ametuachia mawazo yake, na sote tunajua malengo yake kwa Zanzibar. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuyaendeleza hayo, na ndio maana tumemteua Othman Masoud Othman Sharif kutuongoza sote kwa pamoja, twende pamoja tuweze kuyafikia hayo. Ndugu zangu viongozi na wanachama, nawaomba sote kwa pamoja, kama ambavyo kamati ya uongozi ilivyofikia maamuzi kwa muafaka, kwa consensus, nawaomba wanachama wa ACT Wazalendo mumpokee Othman Masoud Othman. Mmempokea? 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 Othman, chama kimekupokea. Ninaamini hautawaangusha Wazanzibari. Tuna imani kubwa na wewe na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Naomba uongee na wanachama wa ACT Wazalendo na Wazanzibari wanaotusikiliza na dunia inayotusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Karibu sana uongee na wananchi.
Ongezeni makofi, makofi kwa wingi, makofi kwa wingi.
Wazalendo, mnaniangusha jamani, hata hii sauti hamuioni kwamba ni tunu, mtanifanya nisiamini kama mmenipokea kweli. ACT Wazalendo, haijanitosha mimi bado. ACT Wazalendo, afadhali kidogo. Ndugu kaimu mwenyekiti wa chama, ndugu kiongozi wa chama, wajumbe wa kamati ya uongozi, Wajumbe wa kamati kuu iliyoko, viongozi mbalimbali wa chama na waalikwa wengine mliohudhuria katika shughuli hii. Kwanza naamini pengine walioniona wiki iliyopita na walioniona leo wataona kwamba nimezidi ufupi kidogo. Wapo mashahidi kina nani pale, Sheikh Omar. Nimezidi ufupi kwa sababu ya mzigo mkubwa niliotwikwa, na naamini mzigo huu ungekuwa mkubwa kwa mtu yeyote, ungekuwa mkubwa kwa sababu mbalimbali. Mkubwa kwa sababu ya kwanza ya kiongozi wetu ambaye alikuwa alishika dhamana hii, kwa sababu alishika dhamana hii si kwa nafasi hii tu peke yake, lakini alikuwa na nafasi ya ulezi, ya mwalimu, ya kila kitu kusema kweli. Kinachotupa faraja au mimi kilichonipa faraja na kilichonifanya ikawa wepesi kwangu ni kwa sababu ya kujua kwanza kwamba Maalim aliishi, lakini maisha yake yamekuwa ni kitabu, kitabu ambacho bahati nzuri kimehifadhiwa na watu wengi. Kwa hivyo ukurasa ambao mimi sitoujua, wapo wengine ambao nitakwenda kuwazima ukurasa huu.
Tapewa tu baba.
Kuna mwandishi mmoja aliandika kitabu anaitwa Robin Sharma. Aliandika kitabu Nani Atakayelia Ukifa. Kwa kizungu anasema Who Will Cry When You Die. Ukisoma kitabu kile utafikiri aliiga maisha ya Maalim akakiandikia kitabu. Ndio maana nasema maisha yake Maalim yeye mwenyewe ni kitabu. Kwa hivyo, na ninashukuru kwamba kitabu hichi kimesomwa na wanaompenda na wasiompenda. Huu ni urithi mkubwa, si kwa watu wa ACT Wazalendo, lakini kwa watu wa Zanzibar, wa kizazi cha leo na kizazi au vizazi vinavyokuja. Naomba sana, naomba sana, unaweza kuwa na urithi wenye thamani kubwa, lakini ukausahau au siione thamani yake. Na tumeona kwamba maisha alipokuwa hai, watu mpaka alipoondoka ndio wamejua thamani yake. Wako wengi wa namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mnapokuwa leo na matarajio ya kwamba tutamuona mtu anayefanana na Maalim hapa mbele yenu, siwezi kuyabeza matarajio haya. Lakini na nyinyi naamini mtakubali kwamba haitowezekana Pata mtu atakayefanana na Maalim, hata angekuwa na pacha wake waliotoka tumbo moja wakafanya kazi pamoja inayofanana na hiyo, wasingefanana, wasingekuwa sawa, wala wasingetarajiwa kuwa sawa. Seuze mimi ambaye nimekuwa nikikutana naye na nimesoma kwa sababu ya shauku na kusimamia yale ambayo aliyasimamia. Kiongozi wa chama hapa kasema maneno makubwa sana kwamba hii hatua ya mwanzo tuliopita, basi tumeenzi kwa kiasi kikubwa urithi aliotuachia, lakini ukitaka kujua umadhubuti wa jambo usiutazame mwanzo, tazama katikati na huko litakapotokea. Pamoja na yote yaliyopita, lakini tukumbuke inawezekana kwa sababu zetu za kibinadamu wako miongoni mwetu na zaidi nje yetu sisi ambao ama kwa kuvunjika moyo ama kwa kukata tamaa au wasiwasi tu ule wa kibinadamu. Maanake uncertainty ni maradhi makubwa sana, usilolijua linalokuja kesho. Ukikaa na mtu ukimzoea, hata kama hujaliona la kesho, unajua kesho litatokea hili. Lakini ukikaa na mtu ambaye hujamzoea, hata kama kesho litatokea zuri zaidi, wahka wa kibinadamu utakupitikia tu kwamba sijui kesho itakuwa vipi, alafu utaishia na ile hadithi ya Abu Nuwasi. Maana Abu Nuwasi alilia baada ya kusha kushiba, ndio kichekesho kikubwa. Watu wakamuuliza, Abu Nuwasi, hukushiba? Anasema nimeshiba kweli kweli. Haya, hukupata kitoweo? Anasema nimepata. Maji? Asema maji ndio nimekunywa hasa yakanipata. Sasa kilio hichi cha nini? Asema kilio hichi cha kesho, maana ya leo nishajua. Sasa kuna na watu ambao watalia vilio vya Abu Nuwasi kwamba ya leo washajua, shida yao ya kesho. Lakini kesho hatuipati kama hatukuitengeneza hii leo. Na tutaitengeneza vipi? Ni kwamba leo tunaondoka tukiwa wamoja, tukiwa madhubuti. Maalim hakutuachia zambarau ya kusini kaskazini, wala zambarau nyeupe na nyeusi, wala hakutuachia zambarau ya Pemba na ya Tumbatu au ya Pemba na Unguja, au alituachia zambarau moja, isipokuwa mtu huvaa ile ya mapenzi yake. Naam. Lakini si kwamba alituachia, na ndio maana unamkuta Habiba hapa leo kavaa hii, kesho, kwa sababu siku tu atakavyoamka. Na wengine ukiangalia utajua leo nyumbani kulikuwa na nini, kwa zambarau tu aliovaa. Kwa hivyo hili ni la muhimu sana. Siku tutakapoanza zambarau nyingi, hapo tutakuwa tumeharibikiwa kabla halijaoza. Maana likiharibika angalau unaweza ukalipasha moto au ukalitia chumvi ukala, lakini likiharibika inabidi ulitupe, likioza inabidi.
Lakini moja ambalo pia Maalim alituachia, na bila kulishika hili pia tutaharibikiwa, na nisingependa nikawa sehemu ya kuharibika huko. Maalim alitambua, na bahati nzuri alitufanya sote tukakubali kwamba Zanzibar si zambarau tupu. Zanzibar kuna zambarau, kuna kijani, kuna bluu, kuna manjano, lakini zote hizi kuna wale wasiokuwa na rangi, kama Mungu alivyoumba maji hayana rangi, si ndio? Lakini ndio mengi zaidi duniani. Kwa hivyo alituachia kwamba kuna wengine hawana rangi na ndio wengi. Bila ya kuwavuta hawa pamoja, bila kuwaona hawa wote ni sawa, ni ndugu, ni jamaa, ni wenzetu katika maendeleo ya nchi hii, tusahau kufika. Kwa hivyo na mimi nimekubali kazi hii kwa sababu wenzangu nimeona dhamira zenu, nimeona matarajio yenu na mwelekeo wenu kwamba Zanzibar hii ni ya kila rangi. Tumepelekwa pahala, tukafika pahala tukawa tunapigishwa debate ya kwamba je, Zanzibar ni ya zambarau au ni ya kijani? Tutapoteza muda. Lakini jengine kubwa, Maalim katuachia mti wote mzima. Mti una mizizi, ni muhimu sana, lakini una na majani ambayo ndio mengi zaidi. Lakini ukiyatoa majani yote mti utakufa pamoja na mizizi yake. Na ukiing'oa mizizi utakufa hata kama una majani ya kiasi gani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mimi nachukua dhima na ahadi ya kutekeleza. Na nachukua dhima kwa sababu mmeniamini, na imani ni amana, na kila amana lazima irejeshwe. Kwa hivyo kwa kupitia imani hii nitatekeleza wajibu wangu ndani ya serikali kwa dhati kabisa kumsaidia Mheshimiwa Rais kujenga nchi yetu iweze kupiga hatua katika mambo mbalimbali. Yako ambayo na uwezo, yako ambayo nitahitaji kujifunza, nitahitaji kufanya juhudi, lakini ninachoahidi wenzangu na Wazanzibari wenzangu walioko ndani na walioko nje ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kujenga misingi imara ya serikali na taasisi zake, misingi imara ya kiuchumi ambayo itatufikisha pahala kwanza watu kuona fahari na nchi yao. Watu wanashindana, nani mtoto gani anaona fahari kwamba kazaliwa katika nchi gani. Na mimi nitafanya kila juhudi ili kufika pahala watu au watoto wetu waone fahari kwamba wamezaliwa Zanzibar. Uwezo huo tunao, nyenzo tunazo vile vile.
Ni namna tu ya kuzitumia, kwa sababu tumeona kwamba haya yaliyopita kipindi kifupi yameonesha kwamba kumbe watu walikuwa wakipiga siasa kwa nia ya kwamba huku watu wanagombana juu, lakini chini wao ndo wanakula nchi. Sisi tunaona ni vita vya kisiasa, kumbe ni vita vya matumbo. Kwa hivyo hilo ni la msingi sana katika kulisimamia, na naomba niwakumbushe wote, hasa walioko katika taasisi za umma, kwamba sisi tulifunzwa na wazee wetu kwamba bora umwibie mtu mmoja shilingi 1000 kuliko kuwaibia watu 1000 shilingi moja. Maana jambo la watu linakwenda kwenye mazazi yako. Ukiiba kitu cha umma hakikuathiri wewe, kinaathiri hata vizazi vyako, na mkichunguza mtaona. Kwa hivyo ndugu zangu, kusema kweli, kama ilivyotangulia kuelezwa kwamba leo sio siku ya kuzungumza mengi, ni siku ya kusalimiana, siku ya kuonana. Nadhani tutapata muda wa kuzungumza kwa kituo. Ilikuwa tu ni kuwaambia kwamba nawashukuru kwa imani hii na inshallah sitowaangusha. Ingawa ndio siku ya mwanzo kusimama hapa mbele ya uwanja wa Vuga, lakini naamini nitapata fursa nyingi zaidi ya hapa na kwingineko, na naamini baada ya muda tutafika pahala mtadhani kama nilizaliwa hapa au humu, lakini mwanzo bila shaka wazee wetu walituhusia jambo moja la falsafa kubwa sana. Walituambia mjane mjiningwa ni mkengwa. Sijui kama mmeipata. Najua yeye hajaipata, yeye kasikia ujane ndo kidogo, lakini maana yake ni kwamba ni simple, kwamba ukiingia pahala pageni au penye inakuwa makini, unaloliona we jeupe linaweza kuwa jeusi. Ugeni wako tu ndio unakufanya uone kwamba ni jeupe. Maana yake kitu is obvious kwamba huyu ni mjane. Wewe ukiambiwa mjane utasema mjane, lakini kumbe ni ugeni wako tu, ni mkengwa. Kwa hivyo nadhani nikisha kujua hayo tutakwenda vizuri, na naamini tutaweza kujenga chama hichi kifike pale kinapostahili, kwa nia ya kuiendeleza nchi yetu iweze kutimiza matarajio ya wananchi. Baada ya kusema hayo, naomba tena kwamba ili nirudi angalau ule ufupi nilokuwa nao wa kawaida, basi nawaomba dua zenu, na kwa dhati dua kubwa ni ile udhati wa moyo kwamba tutaendelea kuwa wamoja na tutazidi kujenga mshikamano katika chama chetu na katika nchi yetu, katika kujenga maridhiano. Nawashukuru sana jamani, asanteni sana.
Asante, asante, asante makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, umefahamika, umeeleweka. Makofi mengi sana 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 sana. Na hapa tunashukuru vyombo vya habari, tunawashukuru vijana wa dufu, tunakushukuruni na nyinyi nyote mliotoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja kuwepo hapa, hata ndugu zetu kutoka Dar es Salaam waliokuja, tunashukuru sote, na tutaondoka hapa kwa salama na amani kama tulivyokuja. Safari inaendelea. Sawa. Sasa basi, kwa heshima na taadhima zote, tuombe naibu katibu mkuu amwongoze kiongozi wa chama, kaimu mwenyekiti wa chama, makamu wa kwanza rais, makamu wa chama Zanzibar, wapande juu na familia, wajumbe wa kamati ya uongozi, wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu walikuwepo hapa, wapande juu, viongozi wa ngome, mwabeshi juu, akina mama juu, tunaomba juu. Mheshimiwa Ahmad Masoud tunamuona pale anapaswa kupanda juu, makofi kwa wingi. Ametoka Dar es Salaam, amewahi. Tumpigeni makofi Mheshimiwa Ahmad Masoud kwa wingi sana, amewahi kufika katika shughuli hii hapa. Wapiga picha maalum, baadaye watapiga picha tu kwa juu, lakini tunakushukuruni nyote nyote nyote. Shughuli imemalizika. Salamu alaykum.